Zetu tutaondoka nazo. Unaweza ukawa umeokoka, lakini mali zako zikawa zimebaki nyuma, uzao wako ukawa umebaki kwa shetani. Lakini leo tutamwambia shetani, tunaenda na vyote tulivyo navyo Bwana alivyotubariki. Karamashike. Sikiliza ujumbe wa leo. Yesu alimaliza yote Kalvari. Yesu alimaliza yote Kalvari. Na nitaomba maiki kwa ajili ya msomaji wangu. Niwekee maiki vizuri. Ipo tayari? Msomaji wangu, fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa 30. Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa 30. Hapo ndipo kichwa chetu cha ujumbe kinatoka, na niombe tusikilizane kwa makini. Kuna mahali umekaa muda mrefu. Ni leo ukiziamini hizi habari kama ulivyoamini kwenye kuokoka, kwenye hilo eneo pia utakuwa umetoka. Na kuanzia leo ukawe mtu wa vita, ukapambane mpaka umiliki vitu vyako ulivyo navyo. Kuna watu unaweza ukawa familia yako imeharibika kwa sababu za msingi, lakini ukitrace historia, kuna shangazi yako naye yalimkuta, kuna bibi yako yalimkuta, kumbe unatembea kwenye cheni ya maagano. Na hata kama utapata ndoa nyingine itavunjika tena. Mimi nimeona kwa familia yangu, kakaangu mmoja ambaye ndiye tunakaribiana, sasa amefikisha wake wanne. Sio kwamba anakaa nao kwa awamu tofauti tofauti, na wote sababu za msingi. Akikueleza hata wewe unasema kwa sababu hii hata mimi ningemwacha, lakini zote zinatembea mle mle kwenye cheni. Sisi tumezaliwa tu kwa aina tatu, nilikwambia tuko watoto 15, lakini mama zetu ni watatu tofauti. Na mzee akikusimulia alivyoacha wake zake wawili ni sababu za msingi, sababu za ushirikina kabisa, na ushahidi anao na mashahidi wapo. Lakini ukitrace hata yeye nyuma kule yalikuweko na yanawatafuna watoto wake. Lakini yaliyowamaliza wengine hayatakumaliza wewe uliyeokoka. Yaliyowashinda ndugu zangu hayawezi kunishinda mimi, maana nimetengwa na ukoo ule, nimeingizwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye asiyeachika, yeye asiyeteswa. Haleluya, haleluya. Naomba unisomee hayo. Ni swala la kuelewa na kuamini kama ulivyoamini Yesu kwamba kweli umesamehewa. Na ukiamini haya leo ukaomba kwamba ninajitoa kwenye hayo maagano waliofanya wenyewe, mimi sijui walifanyaje, walitoa kafara gani, leo najitoa. Ukiziamini hizo habari ukatembea kwenye hizo, tayari imekwisha, maana Yesu alimaliza yote msalabani. Jamani, haleluya!
Amina.
Jamani, haleluya! Hata kama umepishwa mara ngapi, leo ni mwisho. Nisomee hiyo Yohana
Injili ya Yohana sura ya 19
mstari wa 30.
neno la Bwana linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Ndiyo. Basi Yesu alipokuwa pale msalabani, wamempa kile kinywaji kichungu kinaitwa siki.
alisema,
Alisema
imekwisha.
imekwisha. Akainama,
Akainama kichwa,
akainamisha kichwa,
akaisalimu roho yake.
akaitoa roho yake. Tulishafundishwa, amina. Tulishafundishwa Yesu hakuuawa, ila alipoona kazi amemaliza. Nitakwambia kazi gani aliyoimaliza. Alipoona kazi imekwisha iliyomleta duniani, aliinama akaitoa roho yake mwenyewe, akaitoa kwenye mwili, akarudi zake kwa Baba. Jamani, haleluya! Akawa amesema imekwisha. Imekwisha kivipi? Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anguko la mwanadamu alipoanguka dhambini kwa kumsikiliza shetani aliyemdanganya, aliyekuja kwa maneno matamu. Jamani, niliwahi kuhubiri hapa, shetani huwa haji na mambo mazito. Shetani anakuja na viburudisho ili wote mpende dhambi, mpende shetani.
Timu yake imejipanga, ina timu ya marketing nzuri sana ya shetani, ina mikakati mizuri sana ya soko la shetani. Stori moja nikawa naisikiliza, inasema hivi: bwana mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu. Siku moja akatamani, akasema, natamani Mungu unionyeshe kule kuzimu na shetani muone yukoje. Mungu Bwana sio Asumani, akamsikiliza, akamchukua katika maono, akamchukua akampeleka kuzimu. Alipofika kuzimu, milango ikafunguka. Unajua wakati wa hukumu bado. Alifika kule kwa saa aliomba mwenyewe, alitamani aone mbona wanamsema sana vibaya shetani, aone yukoje. Alipofika kule alimkuta Lucifer anacheza, yuko vizuri, hana mapembe, hana mkia, hana ile mijino tunafundishwaga wale watoto kwamba lina mijino. Akakuta limependeza. Halafu akakuta muziki, burudani inapigwa, watu wanacheza, watu wanashare, watu wanakunywa pamoja, wanacheza pamoja. Kisha akaomba tena, naomba nionyeshe malaika, nipeleke mbinguni nikapaone. Malaika akaleta lifti, jamaa akapelekwa mbinguni. Alipopelekwa mbinguni, kama kawaida, akakuta maserafi, makerubi wanapiga mabawa wakifanya hivi, muziki unatokea kule nako amani, amani inatawala. Lakini yule bwana akamuuliza, Bwana Mungu, mbona tulifundishwa shetani ni mbaya, ana umbo baya, anatesa watu, lakini mbona nimeingia aliko nimekuta watu wanakula burudani, mambo safi, na watu wako wengi na wanafurahia, wananikaribisha kwa upendo. Sasa Mungu ametupa utashi katika mambo matatu ambayo tunafanana na Mungu: ule umilele na asili ya kutawala na kumiliki, na sifa ya tatu ile ya utashi wa kuchagua mema na mabaya. Akamwambia, wewe kama unahisi labda ulidanganywa kwa Injili, basi naomba uchague kati ya kule na huku, uchague wapi? Sasa kwa kuwa yule ndugu ndani yake alikuwa amejawa ile burudani ilimkosha na mapokezi ya kule kwa shetani, akasema mimi hebu ngoja kwanza mnirudishe kwanza kule kwa shetani nione, niende tu kwanza kule, kama hayo yatatokea yale mliyosema basi nitarudi. So unajua ukishachagua ukaenda umeenda, eh? Sasa amefika kule awamu ya pili baada ya kuwa amefanya uchaguzi, akakuta mambo yamebadilika. Akamkuta shetani katika sura yake halisi ya kazi. Mambo yamebadilika, watu wanateseka, watu wanalia na kusaga meno. Akaomba, naomba unirudishe kule mbinguni. Wakamwambia ulichagua huku, kumbuka uliulizwa kati ya huku na kule, ukasema huku kuna bata kuliko kule. Sasa umeletwa huku, naomba ukae huku huku, na haiwezekani kurudi wapi? Ndivyo yanayotukuta na ndivyo yatakavyotukuta baadhi ya watu tusiotaka kuziamini habari njema za Mungu za ufalme wake wa milele. Kuna watu nilikwambia shetani anavyokifanya, hata Adamu pale nani Eva anadanganywa busa, alidanganywa kila hili tunda utafanana na nani? Jamani, kufanana Mungu utakuwa sawa na Mungu ni jambo zuri. Akaliona la pendeza, na lile tunda akatamanishwa, lilikuwa tunda zuri, akala, mwanadamu akaanguka. Alipoanguka dhambi kaingia, ndipo tunaanza kuona kifo kinaingia duniani. Watoto wa Adamu, Habili na Kaini, mmoja anauawa, kifo kinaanza kutokea. Tunaanza kuona mambo ya kuzaa kwa uchungu, tunaanza kuona laana zinaanza kutoka. Laana ya kwanza ni Mungu mwenyewe anaanza kulaani viumbe alivyoviumba. Haikuweko laana kabla ya hapo, haikuweko mvua inanyesha inaweza kuleta gharika. Sikiliza, bustani ya Edeni ilikuwa inamwagiliwa kwa mito ya asili Mungu aliyoiumba, na mvua iliyokuwepo ilikuwa ni umande ulikuwa ukishuka wakati wa usiku, kulikuwa hamna mvua. Hii mvua imekuja baada ya dhambi kuingia duniani. Mwanzo sura ya 6 anataka kupiga dunia kwa mvua ililetwa kama silaha. Kama nadanganya wasomaji wa Biblia wataniumbua. Mvua imeletwa kama silaha ya kumnyosha mwanadamu aliyekaidi sheria za Mungu. Ndio maana Nuhu anawaambia kuna gharika litakuja, mvua kubwa itanyesha. Wanasema mzee kachanganyikiwa. Gharika, si hawajawahi kuona mvua.
Kama leo tunavyoambiwa liko ziwa la moto, watu naye uliliona wapi? Ni mapicha picha tu yameandikwa. Hivyo hivyo hata wale jamaa kwa wanasema hivyo, lakini nikuhakikishie neno la Mungu ni kweli na amina. Lazima itakuwa. Kwa wale watakaotaka kuhakikisha, ni vyema tu jipange kwenda, utahakikisha huko. Si ndio? Kina Tomaso tunaotaka kwa kuhakikisha moto kama huko. Wangapi tuko tayari? Baada ya haya maisha wao, mimi nataka nikauhakikishe. Basi unaruhusiwa, Mungu halazimishi kwenda mbinguni. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Dhambi ilileta mchafuko na mtikisiko na maisha yakavurugika. Dhambi ikaleta chuki. Dhambi ikaleta dhambi zote unazoziona, kuchukiana, si kusemana vibaya, si kuachana, si kufanya nini. Tunaona ndoa ya kwanza aliyoifungisha Mungu mwenyewe. Hawa ni watu jamani, Mungu alimletea Adamu, alimfanyia msaidizi mwenyewe. Kama ambavyo wewe yamkini uliomba Mungu akakuonyesha huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye mke wangu. Lakini wanaanza baada ya dhambi kuingia, wanaanza kufarakana. Wewe Mungu, huyu mke uliyenipa. Wanaanza kufarakana. Dhambi inaanza kuleta mafarakano kwenye ndoa aliyoianzisha Mungu mwenyewe na akaifundisha mwenyewe. Mafarakano yakaingia kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa mchafuko umeendelea, sina muda wa kueleza mengi, wote tunajua. Dunia imeenda, imepitia misukosuko mingi. Hata baada ya kuigalikisha bado watu vichwa havikukaa sawa. Waliendea kupenda burudani ya shetani inayowaelekeza kwenda kuzimu. Watu wakaenda kula anasa. Tunaona watu wa mji wa Sodoma na Gomora tena wanaibuka uovu mkubwa kabisa ambao unatajwa na kufananishwa na kizazi tulichonacho sasa. Watu wanaanza ndoa za jinsia moja. Zilianza kipindi cha Sodoma na Gomora. Usije ukasema mambo gani ya wewe, vilikuwepo. Watu wakafanya, wakafanya mpaka Mungu akakasirika, akanyesha kiberiti cha moto juu ya mji mzima wa Sodoma na Gomora. Wakapona watu wa familia moja tu, Lutu na yeye mke wake naye, kwa sababu alikuwa tayari ameshazipenda zile burudani za kule Sodoma, naye aligeuka nyuma wakati akiwa kwenye mchakato wa kuokolewa, akageuka nguzo ya chumvi hata leo, maana maandiko yalikuwa yamesema hivyo. Jamani, haleluya. Umepita miaka mingi, Mungu akaingia kwenye mchakato wa kuleta wokovu. Kitabu cha Isaya anatuahidi kwamba atazaliwa mwanaume, mtoto wake pekee, atakayeleta wokovu duniani. Wokovu maana yake nini? Ni kuja kutangaza msamaha kwa mwanadamu anayeishi pasipo kufuata mapenzi ya Mungu. Aache kumtumikia shetani, amrudie Muumba wake, aishi kwa kufuata kile Mungu anataka, ili Mungu amrudishe kwenye nafasi yake ya uungu. Maana mwanadamu aliumbwa akiwa na asili ya kimungu ndani yake. Ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 82 mstari wa 10, Biblia inasema hamjui kuwa ninyi ni miungu wadogo. Maana yake tuliumbwa kwa kufanana na Mungu, tofauti na viumbe vingine vyote. Ni mwanadamu peke yake aliumbwa akiwa na akili na utashi kama Mungu alivyo yeye. Mwanadamu ndiye anaweza akachagua hiki akachagua kile kama Mungu anavyochagua yeye. Ndiye kiumbe kilichopewa thamani kuliko viumbe vyote. Ndiyo maana Mungu alipoona hiki kiumbe ndiyo kimeniasi, lakini nitaingia gharama ya kwenda kukirejesha tena kwenye msingi wake, kwenye nafasi yake. Maana ukiasi, ukitenda dhambi, unahama kwenye nafasi yako, unakuwa umehamishwa. Nafasi yetu, Biblia inatuambia sisi ni makuhani wa kifalme tunaotawala pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana Mwanzo 1:28, wakati mwanadamu ameumbwa, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Akafanyeje? Akamiliki na kutawala juu ya samaki, juu ya viumbe vyote. Maana wewe kwa asili hakuna kiumbe kingine kiliambiwa kikamiliki na kutawala. Mungu ndiye aliyemtawaza mwanadamu juu ya kazi yake aliyoifanya hapa duniani. Jamani haleluya. Jamani haleluya.
Najaribu kukupitisha huko uone thamani yako ulionayo, na ndiyo maana Mungu aliamua kuacha enzi na utukufu wote ili aje atupate sisi, aturejeshe kwenye nafasi yetu ya kumiliki na kutawala, ya kumtawala mpaka shetani. Jamani, tukiwa na Mungu, tukiwa kwenye nafasi yetu ya asili, shetani ni mende, kunguni, viroboto na takataka, hawezi chochote. Ndiyo maana mimi wanawaalika kule kwenye mikutano, hata hapa kama yupo wachawi huwa nawaita mende, kunguni, viroboto, ili wakasirike, waje watesti nguvu ya Mungu, halafu watandike, aidha wachague kufa au kuokoka. Jamani haleluya, jamani haleluya! Kwa sababu maandiko yanatuambia tukiwa na Mungu sisi ni miungu, tuna nguvu ya uungu. Jamani, mtoto wako Vandi manake ni wewe, ana vinasaba vya kwako. Ukiwa mwana wa Mungu manake wewe ni kama Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu au mtu aliyeokoka anaweza akatamka kitu na kikawa, kwa sababu ndani yake ana asili ya kimungu. Anaweza akasema mvua isinyeshe na isinyeshe. Tumemwona Mungu kwenye mikutano mingi. Mimi nimeanza hii mikutano 2016 nilianza chuo. Sasa nisitoe huko ya nyuma. Juzi tumeenda na mchungaji na mama ulikuwepo. Tumeenda Iringa, ilikuwa kipindi cha mvua. Mvua ilinyesha haikunyesha? Mpaka mkutano tulimaliza, alafu tumeondoka tu ile Jumaa ngapi? Jumatatu. Huku nyuma mvua ya kutosha ikanyesha, ikaanza kunyesha. Wewe Iringa kule Mufindi uizuie mvua. Ni kwa neno la Bwana, kwa sababu ndani yetu kuna Mungu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndani yetu tukiwa na Mungu vizuri, Mungu alijua hao watu wataishi kwa raha. Wakitamka biashara iende inaenda, hamna maji ya upako. Maana ndani yao uko upako anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye ni upako wa kweli, ni Mungu mwenyewe. Wakitamka kuweko afya inakuweko. Wakitamka mwaka huu unaolewa, wanaolewa. Wakitamka mwaka huu unamiliki, wanamiliki. Jamani haleluya. Kuna mtu hajaelewa bado. Ukiwa na Mungu mambo ni raha sana. Kuna vitu utaita vitakuja, kuna vitu utaomba vitatokea. Baada ya mchakato wote, Yesu anakuja kuanza injili ya kwanza. Mwimbaji amesema watu hawasemi kweli, ni kweli. Injili ya kweli ya kwanza, cha kwanza huwa inahimiza watu toba, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Kanisa lolote, mtume yoyote, nabii yoyote asiyekufundisha kwanza toba, upatane na Mungu wako, huyo sio mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi wa shetani na tumbo lake. Kuna mtu hajaelewa. Mtumishi yoyote ajiite mchungaji, kuhani, nabii, si nani, mwinjilisti, mwalimu, mwimbaji, asiyekuambia kwanza cha kwanza tubu dhambi zako upatane na Mungu wako, huyo ni mtumishi wa shetani, hata kama ye mwenyewe hajui. Anatumikishwa, lakini pia na tumbo lake. Maana mwisho wa hiyo injili anayokuhubiria ya kumiliki na kutawala ni atakutaka sadaka, na huwezi kumiliki vya Mungu wakati umefarakana na Mungu. Lazima atakupa viwezesho. Ndio maana umekuja na vitu wanaita visaidizi, vifaa si vya upako, hivyo ni vifaa vya uchafu, ni upumbavu na upuzi. Huo ni uganga wanakupa, kwa sababu hawawezi kumwomba Mungu akasikia, Mungu wa mbinguni, kwa sababu wao wenyewe wamefarakana naye akasikia. Unasema nasema nini? Kasome Isaya sura ya 59, anasemaje? Sikio lake sio zito hata asisikie, wala mkono wake sio mfupi yeye asiweze kuokoa. Lakini dhambi zenu zimewafarakanisha na uso wake, wala hataki kusikia maombi yenu. Maana yake tukiwa wenye dhambi, Mungu hawezi akasikia maombi ya wenye dhambi. Na wao kwa kulijua hilo, ili muone vitu vinatokea ambavyo mnavitamani, wanaenda Nigeria, wanaenda kuzimu, wanapewa vitu vya kiganga ili wakifanya mauzauza yatokee, muweze kuamini, kama ambavyo watu wa Samaria walimwamini mchawi Simon kwamba huyu ana nguvu ya Mungu. Na nyinyi kwa sababu wanavaa tai na kola kama wachungaji wa kweli, mnasema kweli, oh haleluya, huyu ni mtumishi wa Bwana. Lakini nakwambia mchana wa leo, kama mtumishi wako kwenye kanisa unalosali hakuambii kwanza kutubu dhambi zako, utengeneze kwa habari ya uzima wa milele, hapo ondoka, unaibiwa. Jamani, haleluya. Maana hata Yohana Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu, Mshenga wa injili ya Yesu alichotumwa cha kwanza alianza tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu mwenyewe amekuja, Mathayo sura ya 4:30, alipofika tu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Jamani, haleluya! Wewe ni nani unayesema ni mtumishi wa huyu Yesu amekutuma, halafu injili yako haianzi na tubuni? Huo ni uganga wa kisasa, waganga wanaovaa suti. Maana umeona jamii imeelimika, yale mambo ya kuvaa vikoi visivyofuliwa, kuna watu hawatawapata ili wapate na wateja wengine, lazima wavae suti, lazima wavae vizuri, lazima wawe na majengo kama kanisa, badala ya kuwa na vile vijumba vya kiganga, ili waweze kukupata wakusanye mapato na wakupeleke jehanamu. Kama unabisha kwa watu ambao siwezi kuwataja, wengine mpo hapa mliowahi kwenda mkapewa mafuta, nyinyi wenyewe mnajua mziki mlioupata hayo mapepo kuyang'oa. Kwa sababu yale mapepo unakuwa ni manuizo, unakuwa umeingia nao kama umejiungamanisha na nabii wako kama mkataba halali. Kwa hiyo hayo mapepo huwa hayatoki kwa kukemea kama jumla hapa, kutoka kwa jina la Yesu. Kuna tofauti my friend. Ndio maana mtu aliye na roho ya mizimu, aliyelisishwa sima, yule utoi katoka kwa jina la Yesu, pepo toka. Yule kwanza sio pepo, huenda ni babu yake, ni bibi yake, walishakula watu wakachinja na mbuzi. Tofautisha pepo la kupitia njiani na kitu ambacho umeenda mwenyewe kwa hiari ukakipata kama agano utembee nacho. Ndio maana kuna watu lazima uende ufanyiwe kansa, useme bwana, kuna kahilizi pia nyumbani, kuna kakibuyu, ili hayo yote mhubiri akiomba na akapiga kwenye zile kodi namba zile, unafunguka asubuhi na mapema. Si kama kuna mtu ananielewa? Binti mmoja yuko pale kazini, ni jana tu. Jana kulikuwa na sherehe kazini, nilienda mapema kwa sababu nilikuwa na kazi zangu. Nikaa naongea naye, ana miaka 4 kwenye ndoa, ameambiwa ovari zimeharibika, kumbe walifunga kitovu chake. Ni tangu juzi nasikia namwambia wewe unamhitaji Mungu kuliko madaktari. Akasema kwa nini mtumishi? Na wewe uje niombe. Na jana akaja mapema. Bahati nzuri mtumishi wa Mungu wa Yanga, si mnamkumbuka? Alikuja kunitembelea pale ofisini, tukawa naye. Nikamhoji ndio akanieleza vitu fulani. Tumekuja kuomba. Piga huyo bibi alivyoreact, bibi kumbe alishakamata. Na kuna vitu pia aligombania wakati anaolewa, kuna maneno yakatamkwa. Kwa hiyo wakienda kwenye vipimo wanakuta ovaries zimefanyeje, wameweka kule joka ndani ya tumbo linakula mayai. Tumepiga pale, bibi akaliact akaachia. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Tunaye Mungu mwenye nguvu anayevunja milango ya kuzimu. Maana alisema juu ya mwamba nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Tunaye Mungu tukimwamini anaweza kubomoa yaliyoshindikana. Ni jana tu nikaanza kumshuhudia habari za Mungu. Kamwambia unaona Mungu alichofanya. Unahitaji kumwamini Yesu, utembee naye. Maana wengine wataamini baada ya kuona Mungu amefanya kitu. Wengine hapo usihangaike kuambia Yesu anakupenda. Si tandika mizimu ikiondoka, ukimwambia nenda kwa Yesu anaenda. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Alikuwa anatumia kamvinyo kidogo, jana sijamuona akikatumia kwenye sherehe. Si Bwana wa vita ameshaingia. Jamani haleluya. Huyo ndiye Yesu tunayemhubiri. Sasa alipokuja Yesu akaingia pale msalabani, maana dhambi iliingia kwa mti. Walikula tunda ambalo lilikuwa kwenye mti, hivyo ilimpasa dhabihu ya kutolewa ili ifute dhambi kwa mwanadamu, ilitakiwa itolewe mtini. Ndio maana Yesu aliangikwa mtini. Jamani haleluya. Alipokuwepo pale mtini, yale mateso, Biblia inaniambia, andika Isaya sura ya 53, utasoma kwa wakati wako. Inaniambia alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kufa kwake sisi tumepona. Hayo yote yakasema, manake chote yale mateso unayoyapitia Yesu alishayalipia, alikuja kuyalipia gharama msalabani. Ndio maana alipokamilisha hiyo shughuli, Ya kutukomboa, kwamba ametutoa kwenye madhara yote yaliyoambatana na anguko la dhambi, kwamba maumivu, dharau, maana akiwa pale msalabani jamani alidharauliwa. Kama unadharauliwa jamani, dharau zako Yesu alishalipa gharama yake. Ni swala wewe kumwamini Yesu na kutembea naye, utadharaulika, utaheshimika, utakuwa na kibali. Kuna watu hapa kila unapoenda watu wanakuchukia, sio kwa sababu unafanya mabaya, ni kwa sababu unatembea na roho ya kukataliwa. Lakini ukimwamini Yesu na ukaligundua hilo, tukaivunja hiyo roho ya kukataliwa, utashangaa kila unapoingia. Hata watu unashangaa, watu wanajipendekeza tu kwako, watu wanaona kama pesa imeingia, kumbe ni mtumishi wa Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wengine roho za kukataliwa ziko kwenye familia. Sasa kuna mtu atasema huyu jamaa leo anatufundisha vitu gani? Yaani umeokoka tena kuna vitu vingine vipo. Mimi nakuhakikishia unaweza ukawa umeokoka ndio umetubu, lakini kuna baadhi ya maeneo shetani kwa sababu hujayagundua ukayadai, bado ameyashikilia. Nikuonyeshe hilo andiko Kutoka sura ya 8. So jamaa leo hii soma Kutoka sura ya 8. Kutoka sura ya 8 mstari wa 28. Kutoka 28, 8:28. Kutoka 8:28. Naomba nisomee hapo. Kuna watu mmewekea mipaka ya kielimu. Kuna familia mnasoma au unajitahidi, ukifika kama ni form 4, kama ni darasa la 7, wameshaweka hapo ukomo. Naongea ninachokijua. Familia yetu tulikuwa tumewekewa ukomo, naelewa ninachokisema. Mtu wa kwanza aliyepenya ni mimi. Saizi wadogo zangu wanapita kama upepo. Kakaangu alikuwa na akili sana, very intelligent, lakini afika form 2 tena anasoma shule, huyu anaweza kaa anajua kilo. Ilikuwa inaitwa Geseko. Ilikuwa shule ya binafsi kipindi hicho miaka 2000. Shule ilikuwa shule kali, unalipa 250,000 enzi hizo. Mzee wangu alikuwa anauza ng'ombe ndo anapeleka. Mtoto ana akili, amefika form 2. Unajua over the sudden kimetokea. Wamempiga msimamizi wa mtihani wa NECTA. Wamefukuzwa wote 80, wamerudi nyumbani. Story yake kaishia pale. Amebakishaga Kiingereza, akinywa pombe anaongea pale, anafikiria English. Maisha yake yameharibika. Kwa nini? Ilikuwa ni vita ya kifamilia. Wako kaka zetu wengi wengi, dada zao wameishia pale. Wanatoka vizuri darasa la kwanza, kifika hapo kati anafeli. Lakini mimi ninamshukuru Mungu, Yesu akaniokoa mapema. Mambo yangu hapo katikati yaliumba, lakini form 3 nikaa nimeokoka hapa. Mpaka nimeenda advance, mimi nilikuwa nasoma soma chache mno, masomo machache mno, lakini huwezi amini, kuna siri watu hamjui. Mimi mitihani yangu kama mitatu ya form 4, Vandi anajua tulifanya naye mitihani. Mimi nilikuwa naonyeshwa usiku nimelala, Mungu ananiletea ile mitihani. Ninaisovu usiku, ninaamka na sovu, nikiingia kwenye pepa la NECTA nakuta maswali yale yale. Jamani, haleluya! Kwa Mungu alinivusha kwa namna hiyo, sio kwa sababu nilikuwa na akili. Nyinyi hamjui. Roho wa Bwana alinibeba, aliamua kunibeba mzima mzima, sio kwa akili zangu, akanivusha kile kiunzi ambacho kiliwashinda ndugu zangu. Kuna watu mmewekea limitation, lakini ukiomba ukaigundua hii mikamba hii ukaikata, manako umekata wewe na vizazi vyako vinavyofuata nyuma, watakuwa wanapita kama maji. Wana wa Israeli ndio waliruhusiwa kuondoka Misri, lakini kuna vitu vikazuiliwa. Unaweza ukaruhusiwa, shetani akapigwa, akaruhusiwa, ndio ukaokoka, ukaiamini Injili, lakini akaenda kushikilia pesa zako. Na kwa sababu wewe hujaelewa, kumbe ni roho la kifamilia waliingia maagano, wewe ukaenda kukaa pale pale. Wewe unashangaa mtumishi wa Bwana unatafuta unatoa sadaka huko pale, kwa sababu hujajua. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Shetani tunampiga. Biblia inasema Ufunuo 11:12, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Lile neno, manake neno la ushahidi. Unapoomba kwamba imeandikwa kila silaha itakayofanyika kinyume haitafanikiwa, tayari umeshamshinda shetani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unapogundua siri fulani kwamba mimi yamkini kwa familia yetu, hebu jaribu kufuatilia wakati naenda kuhubiri.
Kuna watu utagundua kuna kitu unajitahidi kukiacha, ndio umeokoka, unapambana uache pombe, lakini unajikuta kuna siku umeshabugia. Mtumishi wa Bwana Samsoni ameshalewa kwa Delila. Kuna watu ni wanaziri wa Mungu, mmekaa hapa, lakini mko na kina Delila kwa sababu hujatambua maagano yanayokusumbua. Ni kweli Mungu alitamka hatima kubwa ukaokoka, lakini wengine kwa sababu ya maagano waliofanya babu zako, ndio maana unaenda ku round the bush, na kwa sababu hujayatambua ukayakataa kwenye maombi. Ni kuyakataa kwenye maombi. Sijasema ulete sadaka ya ukombozi, hao ni wale. Mimi nimesema hivi, uyakatae kwenye maombi, halafu utaona mpenyo. Kwa sababu shetani utakuwa ushamgundua. Hii hapa. Kuna mmoja ananielewa. Jamani, haleluya. Pigie Bwana makofi. Kuna watu wananielewa. Nisome hicho kitabu Kutoka 8:28.
Kutoka sura ya 8 mstari wa 28, neno la Bwana linasema, Farao akasema,
Ndio. Farao akasema,
mimi nitawapa ruhusa
mimi nitawaruhusu mwende
ili mchinjie dhabihu Bwana
ili mkamtolee Mungu wenu dhabihu, Mungu wenu huko jangwani,
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
lakini hamtaenda mbali sana.
Haya, niombeeni.
Haya, niombeeni, nisikilize. Huyu mwamba ni pigo la 8. Alipopigwa mapigo yale kati ya 10, pigo la 8 la nzige. Alipopigwa ndipo anawaruhusu, anamwambia Musa, sasa nitawaruhusu mfanyeje? Muondoke. Ni baada ya wana wa Israeli kuwepo utumwani kwa zaidi ya miaka 430, wamemlilia Bwana. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, Mungu anamtuma mtumishi wake Musa. Musa alisimama kwa kivuli cha Yesu, amen, kama mwokozi, anaenda kwa Farao. Farao aliyesimama kama shetani, kama sasa hivi ambavyo tunaomba watu wakombolewe kutoka dhambini, tunayempiga ni shetani, awaachie watu waokoke. Ndio tunaweza tukampiga watu akawaachia, wakatoka kwenye dhambi za uzinzi, wakatoka kwenye dhambi za ulevi, kwenye dhambi za kuvuta madawa, wakaokoka. Wakisha kuokoka, kuna watu wanawasetia mbio kwa sababu ya mapigo yale, anasema sawa, nimekuruhusu okoka. Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu tunaipokeaga injili kwa moto sana, kama ambavyo anasema Yohana kitabu cha Ufunuo, kwamba angalia ule upendo wako wa kwanza, mbona umepoa? Tunapokea kwa moto, kwa shauku, lakini unashangaa hatupigi hatua ndefu sana, tunarudi. Angalia anachowaambia Farao. Farao anawaambia nitawaruhusu baada ya kupigwa waende mkamtumikie Mungu wenu, mtoe na sadaka. Kumbe shetani anaweza akakuruhusu kama mtoaji sana, ukaokoka ukaanza hata na kutoa sadaka, lakini kuna eneo akakwambia hutaenda mbali. Nisikilize, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Musa anayeambiwa hayo maneno, na hao wana wa Israeli wamemwita Mungu, na Mungu ndiye ameshuka na amempiga Farao, lakini mwamba bado anatia uzio kwamba lakini hamtaenda wapi? Na ndio tabia ya shetani. Usipogundua hili utashangaa umeokoka, lakini kuna vitu haviendi. Unazunguka mle mle unahangaika mpaka unauchukia wokovu. Matokeo yako unaomba kurudi Misri kula nyama, kula pilau, kula vitunguu saumu. Au hujawahi kusoma hayo maandiko? Watu walivyopigwa kule jangwani na njaa wakakumbuka masufuria. Kuna watu tunakumbukaga dhambini. Kule nilikuwa nanunuliwa moja moja baridi moja, mbona wapendwa huku hata upendo aniletee hata unga. Wewe kuna kampaka umewekewa. Na leo kwa jina la Yesu mpaka tunauvunja, tunaubomoa. Tukiokoka tumeokoka, tumeenda mazima. Tukitoka tumetoka, tukutane Kanani. Jamani, haleluya. Wakasheke, hatutarudi nyuma. Haijalishi upepo wa jangwani utatupiga kiasi gani, we shall never come back. Tutamove mbele mpaka tukamwone Bwana. Sikiliza, nawaambia mtaenda mbali. Nisomee 10, sura ya 10 hapo hapo, sura ya 10 andika Kutoka hiyo hiyo 10 mstari wa 8 na wa 9, nikuonyeshe alichowaambia hayo masharti aliyowapa.
Sura ya 10 kutoka mstari wa 8 na wa 9.
Mstari wa 8 na wa 9. Amewapa masharti gani?
Neno la Bwana linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
Ndio. Wakaitwa tena, mwamba mapigo yamemchanganya, akawaita tena.
naye akawaambia,
Naye akawaambia,
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu,
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini
lakini ni kina nani watakao kwenda?
ni nani mnaenda na nani? Ehe, endelea kusoma.
Mstari wa 9.
Ehe.
Musa akamjibu,
Musa akamwambia,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
tutakwenda na vijana na wazee wote na watoto wetu na vizazi vyetu tunaenda
na wana wetu na binti zetu na binti zetu,
na binti zetu tutaenda nao,
tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
tutaenda na mali zetu tunazomiliki,
kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana nini? Sikukuu. Ukiendelea kusoma mistari ya chini, jamaa anawapangia, sikilizeni, huko nyikani kuna hatari nyingi. Utaenda kusoma. Kwa nini msiende watu wazima? Anajaribu kuwashawishi. Kwa nini tu msiende watu wazima, watoto muwaache na mifugo yenu muiache, maana kuna wanyama wakali, kwa hakuna malisho. Anaanza kuwadanganya Farao. Wakati anayemdanganya Musa ametokea huko huko jangwani. Mungu ndiko alikomuitia kurudi mjini kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Nisikilize, ukiwa na Yesu ndani yako, shetani akileta uongo, Mungu yeye anajua yote aliyeko ndani yako. Yeye atakuwa anakujulisha, akikwambia ukifanya hivyo utakufa, ukimtumikia Mungu na mali zako utafilisika. Yesu atakwambia hakuna aliyemtumikia Baba kwa uaminifu akafa masikini. Jamani, haleluya. Tazama anavyowapangia Farao, anasimama kama shetani anavyotuchezea sasa hivi. Anaanza kuwapangia. Kwa nini msiende tu, wanani wanaenda? Huku nyuma aliwapangia, huku chini ukisoma anawapangia waende watu wazima, lakini Musa anamwambia tunaenda na watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu, mabinti zetu tunaenda nao, watoto wetu tunaenda nao, wakondoo wetu, yani mali zetu zote tunaondoka navyo vinavyotuhusu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa nini Farao alitaka wabaki huku? Jamani, ukienda bila vitu vyako ukaenda nusu nusu, utumishi wako hautakuwa mtukufu mbele za Mungu. Lazima ukiokoka uende na package nzima nzima, mwana wa Mungu, ndipo utakuwa askari uliyejitosheleza. Huwezi kwenda vitani na bunduki haina risasi. Huwezi kwenda vitani huna begi la chakula na maji ya kunywa. Lazima ubebe vyote. Kwa Musa alielewa, akamwambia tunaenda na kila kitu kinachotuhusu. Wako watu ndio umeruhusiwa, shetani alikuruhusu ukaokoka kwa sababu ya yale maombi aliyafanya yule mtumishi ukaokoka, lakini akasema utaenda na watoto wako, utaenda na mali zako. Ndio maana bado umeokoka, mambo ni magumu, ndio maana umeokoka, uzazi umekuwa ni changamoto. Lakini mchana wa leo tunamtangazia shetani, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Karamaseke, sikiliza. Kuna watu, sema kuna watu mpo hapa, furahii wokovu wako. Kuna watu dhambi za uzinzi zinawazinga. Umeokoka huko kanisani, neno linapigwa muda mwingine unatubu, lakini dhambi ya uzinzi imekuzinga. Ila wewe hujaelewa kwa nini inajirudia mara kwa mara. Hebu anza kufikiria kwenye familia yako nini kinawasumbua wengi. Na je, ulipotubu ukaamini, hilo eneo lilishughulikia? Ukishakuwa tu na ufahamu tayari umeshinda. Devi naongea unanielewa. Ofisini kuna formula ukiwa unaijua ya mafuta, tayari umepata mafuta. So unanielewa? Huwezi kufanya mtihani ukafaulu, hasa mtihani ile inahitaji formula, ukapata jibu sahihi kwa kichwa. Lazima ujue formula. Ukishajua tu formula umepata jibu. Kwa waliosoma hesabu, mimi nilifeli ndio, ila biashara niko vizuri. Jamani, haleluya.
Lakini zilinichenga, ni formula zilikuwa zinanivuruga. Sasa kwenye ufalme wa Mungu ili utoboe maisha, lazima uzijue kanuni. Yesu anajaribiwa, anatoka kwenye mfungo wa siku 40. Mwanaume anatokea, shetani haogopi mifungo yako mingi. Unaweza ukawa umetoka kwenye mfungo wa tatu kavu, bado akaja mwanamke kukujaribu ulale naye. Alafu wewe umejidanganya, kule nimerudi na upako. Sasa ule upako ukiwa na maarifa ndio utakusaidia. Jamani, mwambie badili jiwe uwe mkate. Akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo wapi? Kwa sababu alikuwa anajua. Jaribu la mwisho anamjaribu, anamwambia jirushe juu ya mnara huu, maana imeandikwa atakuagizia malaika. Zaburi ya 91 kasome mstari wa 10. Shetani alikuwa anajua maandiko, anamdanganya ajirushe. Akaambiwa usimjaribu Bwana Mungu. Unaacha mlango wazi, unasema malaika wa Bwana wapo wanalinda, wakati kufuli lipo. Yesu alikataa huo mtego. Yesu alikataa huo mtego. Maana yake nini? Kilichomfanya Yesu ashinde, alishinda kwa maarifa, sio kwa nguvu aliyotoka nayo kwenye maombi. Ingekuwa ni ile nguvu iliyotoka nayo kwenye maombi ya siku 40 kavu, shetani asingesogea. Jamani, haleluya. Wapendwa, tunajaribiwa ili kupima kweli imani tumemwamini Mungu. Haijalishi una upako. Ndio maana hata maaskofu wanajaribiwa, wainjilisti wanajaribiwa, mchungaji anajaribiwa. Lengo ni kupima na tikisa shetani. Kweli unamwamini na unamjua Mungu wako, ameahidi nini kwenye hilo eneo? Akikujaribu kwenye eneo la afya, unaelewa Mungu ameahidi nini kuhusu afya? Niliwahi kuteseka kipindi fulani. Mzee Msomba ni malaika wangu aliyetumwa. Wakati anatumwa kuna kitu Mungu alikuwa ameshanisemesha. Anakuja anaongea, anapita mle mle, nikasema huyu ni Bwana. Nilikuwa kila mshahara ukikaribia kutoka, ninaumwa homa. Itatokea tu homa. Ndio, najua nina bima kubwa, naweza kwenda hospitali yoyote, lakini mimi sipendi dawa. Ndio shida yangu. Lakini pia hako kabiashara kakaendea kwa muda mrefu. Wakati nimekaa nawaza hii roho ya umaskini inaniwinda. Hii roho ya umaskini. Wakati nawaza hivyo, Jumapili yake mtumishi wa Bwana kama Mungu amemsemesha. Anasema ingia kwenye maombi ya kukata rufaa, kataa tu hiyo hali, tangaza uzima wa kiungu tembee na wewe. Mpaka leo nimekuja kuumwa juzi tumbo, nina zaidi ya mwaka ndo tumbo nikasikia linauma, na pia nilikula kachumbari mbichi kazini. Jamani, haleluya. Kuna watu hapa kila ukipata pesa zikiwepo nyumbani mnaanza kupokezana magonjwa, kupokezana magonjwa. Hiyo ndio ile nitawaruhusu mwende, lakini hamtaenda mbali, lakini hamtaenda mbali, lakini hamtaenda na kondoo wenu. Ndio anachokifanya. Ndio umeokoka unamtumikia Mungu, lakini jamaa anakuzungusha. Kuna watu mmeokoka hapa, dhambi ya uzinzi umejitahidi mpaka unawazo uoe na watu watatu, lakini bado tamaa inawaka. Kati ya watu wasingekuwa wanazini ni mashehe, au sio? Kule dini yetu ni wake wanne, lakini bado tuna michepuko, au sio? Maana yake dhambi haitibiwi kwa vitu vya mwilini, inatibiwa na Roho Mtakatifu. Akiingia kwenye maisha ya mtu anabadilisha historia, anakata kiu ya dhambi. Kuna watu mnajaribiwa, mnalewa. Angalia familia yako, wote mmekuwa wengi ni maskini kwa sababu ya pombe. Sasa na wewe umeokoka, kuna muda unajaribiwa, kakiu ka pombe kanakuja. Kuna watu mnajaribiwa kuvuta hata bangi. Angalia historia ya nyuma, uko wa babu zako, vitukuu vyako, au huko nyuma, kizazi cha kwanza huko nyuma, angalia trace back vizazi vitatu nyuma, utagundua watu wengi wamekuwa na hayo matatizo. Nimekwambia ni tatizo lililokuwepo kwa familia yetu. Mimi nilikaa chini nikaanza kuassess, kuuliza wazee, ndio nikaligundua, kumbe ni generational curse. Okay, sawa, tutashughulikiana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni mwaka wa 5 tumeanza wa ndoa na hatuna mpango wa kuachana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wala hatujawahi kupelekana kwa wayanga msimamizi wetu kwamba kuna mambo yametushinda. Mambo ndivyo yanazidi kushamili. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini kuna watu hapa ngumi mkononi, ngumi. Hebu angalia huko nyuma.
Usije ukawa unateswa na maagano ya babu zako waliokufa nyuma. Na ukishaligundua hiyo kamba unakata, unatoboa asubuhi na mapema. Musa akamwambia tunakwenda na vitu vyetu. Jamani, tunakwenda na kila kitu tulicho nacho. Uzao wetu tunaenda nao. Biblia imesema wala nyumbani kwako hakutakuwa aliyetasa wala haribuye mimba. Ukisimama na hilo andiko, kama mna changamoto hiyo kwenye familia, unatoboa. Jamani, haleluya. Yaliyowaua ndugu zako hayatakuua wewe, yaliyowashinda wengine hayatakushinda wewe. Jipige kifua, sema ninaye Bwana alimaliza yote Kalvari, ninaye Yesu Mwokozi. Yeye amesema imekwisha, imekwisha. Alilipa gharama ya hiyo. Karamasheke ndio walichinja mbuzi, wakachinja kondoo, wakatambika ili hiyo roho itembee kwenye vizazi na vizazi. Lakini kwa damu yake pale msalabani, yeye alisema imekwisha. Historia inabadilika, historia inabadilika, maisha yetu yanabadilika. Tutakwenda kumtumikia Bwana tukiwa na mali zetu, tukiwa na elimu zetu. Hiyo mipaka ya kielimu aliyokuwekea leo Bwana anaikata. Hiyo mipaka aliyokuwekea ya kindoa na familia Bwana anaikata. Utaolewa, watoto wako wataolewa, wajukuu zako wataolewa. Jamani, haleluya. Kuna watu familia zenu hamuolewi kwa harusi. Leo napiga kwenye kodi tu anakotutesa shetani. Holy Spirit is passing. Mke wangu ndo binti wa kwanza kwenye familia yao kuolewa kwa ndoa. Maana unajua nikisema ya kwao utasema kuna wengine unajua stori zetu, usije ukaanza mimi nikiwa hapa ni Roho wa Mungu anahudumia watu, sio mimi. It's not about me. Yule pale mke wangu ndo binti wa kwanza, wana mabinti wengi nyumbani kwao. Baba yake ana watoto wengi, lakini wengi wametoroshwa. Yeye ndio binti wa kwanza kuiheshimisha familia. Ukishaona hivyo unapata picha gani? Kuna watu mko hapa ndio maana mnajaribiwa. Yaani wewe wanaokujaga ni wakukutorosha tu, wakukuoa kwa harusi hawaji. Kwa nini? Maji yanafuata mkondo. Kuna neno kule lilitamkwa na wazee kule nyuma, wewe kumbuka tu, hata kama kuweko trace, utagundua shangazi zako hawakuolewa kwa ndoa, wote walikuwa wanatoroshana. Shida sio wewe, kuna watu waliseti mitambo nyuma. Ndio maana nakwambia hivi, unaona Ibrahimu alipoamua kuitika wito wa Mungu, akaanzisha uzao wake, Mungu akaanza naye, akasema na uzao wako utafanyeje? Utabarikiwa, utamiliki malango ya adui zako. Mpaka leo Waisraeli wako kama milioni 9-12. Angalia wanavyoitesa Irani, nchi kubwa yenyewe yenye watu maelfu. Angalia inavyoitesa Mashariki ya Kati. Kwa sababu lile neno lilitamkwa, uzao wako, yani zile baraka za mzee wao wanaziogelea. Jamani, haleluya. Kuna utumishi ambao unaofanya leo, unajidhabihu, unatoa sadaka, unatoa zaka, ujue unapanda mbegu njema hata kwa vizazi vyako. Utashangaa watoto wako hata kama wataiacha njia, unashangaa huko mbele Bwana anawakusanya, anawarejesha kwenye kusudi alilokuwa anafanya baba yao, alilokuwa anafanya babu yao. Utashangaa vyote vinakuwa vitumishi vya Mungu, hata kama hapa katikati vitapotea. Wana wa Israeli walipotea kwa zaidi ya miaka 400, wakatawanywa kwenye mataifa mbalimbali. Wana historia mnaelewa. Mwaka 1948 Mungu anawakusanya wana wa Israeli kwenda kulitengeneza taifa lake upya pale Mashariki ya Kati. Ndio maana wanasema oh, alivamia wakati wa Palestina, ndio walikuta wamevamia kwa sababu hawa wenyeji walikuwa wametolewa, wameenda kuzurura huko kwa sababu ya dhambi zao. Lakini Mungu alipokumbuka agano lake aliloagana na Ibrahimu kwamba nitabariki uzao wako na utamiliki malango ya adui zako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Huyu Yesu ni mzuri sana, huyu Yesu ni mzuri. Nampenda Yesu wa Galilaya. Aliwakusanya, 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 na leo ni taifa linaogopeka duniani, japokuwa lina watu wachache na hawamjui Mungu.
Lakini wanatembea kwenye baraka za baba yao Ibrahimu. Na sisi tumeahidiwa tukiokoka tunakuwa kwenye hizo baraka za Ibrahimu, tunaweza kumiliki, tunaweza kuzaa, maana babu yetu Ibrahimu, baba yetu wa imani, alizaa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Babu yetu hakuwa mlevi, baba yetu wa imani hakuwa mlevi. Ibrahimu hakuwahi kulewa alivyoambatana na Bwana. Kwa hiyo na sisi tukiokoka tunamwambia shetani, wewe ni mwongo. Haka kakiu ka pombe nako kasikia ni maroho tu ya kifamilia. Mimi saizi ni mwana wa Yuda anayetawala Yesu, anayetawala Yesu. Sikiliza nikwambie, nimalize kwa maandiko haya mawili, kisha twende tukabomoe hizo ngome. Wewe utakuwa unajua. Wakolosai wa kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naomba ufungue haraka unisomee. Wakolosai sura ya kwanza. Rikashike. Ngome zimeanguka. Wa kwanza mstari wa 13, Biblia inasemaje? Sisi tuliokoka tunatakiwa tutembee na hii akili. Haya maandiko ndio maana naambia soma neno ili uwe unatumia vifungu kumpinga shetani anapokuja kwenye maisha yako. Unatumia hizi kodi namba, simu yako inafunguka, maisha yako yanafunguka. Uhitaji mifungo mingi, unaweza ukafunga sana kama hujui hizi kodi namba utoboi.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Ndiyo nasemaje?
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye Yesu ile kazi aliyosema imekwisha ni hii hapa. Alituokoa,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme lake.
akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mstari wa 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani ndani ya Yesu Kristo tukimwamini tuna ukombozi. Yani
yaani msamaha wa dhambi.
amesoma sura ya pili, nimalize kabisa nikieleza, twende tuombe. Soma sura ya pili. Sura ya pili.
Wakolosai sura ya pili mstari wa kwanza,
No. Subiri, subiri nakupa. Mstari wa 12 hadi 16.
mstari wa 12 hadi 16. Wakolosai sura ya pili, neno la Bwana linasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Ndiyo. Kwa njia ya ubatizo, kama umebatizwa, waliobatizwa nyosha mikono. Maana ya ule ubatizo maana yake ni sisi tulishiriki ile tendo la kifo chake.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Na katika huo ulivyozamishwa kwenye maji ukatoka, mlifufuka na Yesu.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu. Wapendwa, mambo yanaenda kwa imani. Yaani ulichofanya hicho kitendo kiamini ni kwamba ulizikwa, yaani wewe ni maiti ilikufa afu ikafufuka inaishi tena. Maana yake nguvu ya mauti haiko juu yako tena. Twende.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, jamani, mwenye dhambi anahesabika ni kama maiti inayotembea hata kama hajazikwa.
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Ndiyo.
aliwafanya hai pamoja naye,
Yesu alitufanya hai tena pamoja naye.
akiisha kutusamehe makosa yote,
Akisha kutusamehe makosa yetu, huwa anatufanya tuwe hai.
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu
Akaifuta ile hati ya mashtaka ya dhambi zetu ulizokuwa nazo,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
akaigongomea msalabani,
akaigongomelea pale msalabani,
akiisha kuzivua enzi na mamlaka
akisha kuvua enzi na mamlaka
na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri,
na kufanya mkogo wa ujasiri,
akizishangilia katika msalaba huu.
akashangilia katika msalaba.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika au vinywaji
Basi mtu asiwahukumu ninyi. Ndiyo. Endelee.
au Kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndiyo. Na mimi naongeza, mtu asikuhukumu kama umeokoka na unaamini hizi habari, asije akakuhukumu hata kwa habari ya historia ya familia yenu. Kushindwa kwao walishindwa wao, sio wewe. Jamani, haleluya. Napenda mwimbaji mmoja anaitwa Jennifer Mgendi, anasema yaliyowashinda wao hayatakushinda wewe, maana nitaelea kwa uweza wa Bwana. Jamani, haleluya. Maana nimehamishwa. Biblia inasema naye alituhamisha akatutoa kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunaelewana wapendwa? Unajua maana ya kuhamishwa? Maana ulitolewa kwenye ufalme wa giza ni kama mtu anahamishwa ofisi. Umesikia mtu mmoja anaaga nitakuwa si Mbeya, maana huyo kapewa uhamisho. Hiyo ndio maana ya tulihamishwa katika ulimwengu wa roho. Ziko falme mbili, kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu Baba. Maanako kisha kusamehewa dhambi zako huoga automatic katika ulimwengu wa roho wewe umehamia kwenye ufalme wa Mungu ambao unalindwa kisawasawa na una upendo wa agape na kuna uzima wa milele. Unakuwa umeshahamishwa, maanake taarifa zako kule haziko tena, zinasoma huku upande wa pili. Lakini kitabu hiki cha Korintho, hii sura ya pili, anatufurahisha, anasema hivi, ile hati ya mashtaka akisha kuifuta tulitangaziwa msamaha. Jamani haleluya, jamani haleluya. Tukitubu dhambi zetu Mungu anakuwa ametutangazia msamaha. Maana ile kazi ndio kazi aliyosema imekwisha, ndio iliyomleta pale msalabani kuja kufuta hati mlolongo ule wa mashtaka. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Ninasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15 kushuka chini. Biblia inaniambia hivi, siku ile ya mwisho Yohana akaonyeshwa vitabu vikafunguliwa na kitabu kikafunguliwa. Halafu ndani ya vitabu, manake vingi havina idadi, walikuwemo watu watenda dhambi. Ndipo huwa ninashtuka, kumbe watu wengi wameipenda dunia. Vitabu ni vingi, halafu anasema kimoja tu ndio wameandikwa siku hiyo ndio watasoma wateule wa Mungu. Utasoma kwa muda wako. Hii ni hatari. Na kwa nini watu wanakuwa wengi huku? Nikawa nawaza na tafakari, kwa nini watu wanaokoka maelfu kwa maelfu? Saizi hata nchi ambazo zilikuwa hazikubali injili za Kiislamu kule watu wanaokoka, lakini kwa nini wengi wanaonekana wanaenda jehanamu? Nikaja kugundua haya mambo wakati mmoja yanachangia hizi kamba za Bwana Farao anazokuambia nenda, lakini usiende mbali. Zinafika mahali zinamkatisha mtu tamaa kuendelea na imani, anajikuta ameasi. Haya maroho ya kifamilia ambao waliingia maagano, halafu na sisi tunakuwa hatujui, tunaanza tu kutembea, unaona mambo hayaendi. Muda mwingine unauliza vipi huko inakuwaje? Unakuta ni mwana wa Mungu, watoto wako wanatoroshwa. Hey, ushituki. Kumbe tunahitaji kushituka. Tumwambie shetani kama alivyomwambia Musa Farao, tunakwenda na binti zetu, tunakwenda na vijana wetu, tunakwenda na wazee wetu, tunaenda na mali zetu, kila kitu chetu tunakwenda nacho mpaka Kanani tukamwone Yehova. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ni kweli daktari amesema hilo tatizo kwa hapo ilipofika huwezi kupona, huwezi kupata mtoto, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi ninayesimama mbele zake, ninakutangazia habari mpya kwamba wewe sio tasa, utapokea tena mtoto kwa jina la Yesu. Ni kweli wameshakukatia tamaa. Wewe mwenyewe ukipiga tathmini, ukoo mzima hamna aliyewahi kumiliki milioni 1, lakini kwa jina la Yesu mipaka yako inatanuka tena. Bwana anaenda kutanua hozi yako, tunaitanua ghala zako kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huna historia ya kufanya biashara kubwa, lakini Bwana ataanza na wewe upya. Kutakuweko wafanyabiashara wakubwa kwenye familia yako, kwenye uzao wako. Historia mpya inaenda kuandikwa, maadamu mmechagua fungu jema la kumsikiliza huyu Baba, huyu Bwana aliyekusamehe akakuhamisha kwenye ufalme wa giza akakuingiza huku. Yeye ataanza upya na wewe. Mungu anaanza historia mpya. Daudi anapewa historia mpya.
Mtoto wa mwisho aliyezalaulika kwenye familia. Ni kweli yamkini umekaa hapo unaandamwa na karoho ka kudharaulika. Nakwambia hivi, kwa jina la Yesu, huo ukuta tunaubomoa, utaheshimika kama Daudi. Bwana atafanya tukio wewe, ataleta tukio kwenye familia, atakutumia wewe, utasimama na wote watasema huyu ni Bwana, huyu ni mtumishi wa Bwana. Daudi alizalaulika, akainuliwa Goliati, akalitukana taifa la Israeli. Alafu Mungu ili amheshimishe Daudi aliyezalaulika. Sema ehe, habari njema zinakuja. Hatutakufa kiburi, nikwambia tutapambana mpaka kieleweke. Ikasheke ndio tumezaliwa masikini kwenye familia masikini, lakini hatutakufa masikini. Tumezaliwa tunamtumikia shetani, lakini tutakufa tukimtumikia Yehova aliye hai. Hiyo ndiyo historia mpya. Biblia inaniambia Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa mtu aliyeko ndani ya Kristo mambo huwa yanabadilika. Upepo huwa unabadilisha gia angani. Hata kama tulikujua David Nation yuko hivi, lakini Mungu anaweza akakuingiza ukamaliza ukiwa askofu. Leo wanakuona ni mshirika, kesho kamaliza ukiwa askofu. Maana mambo ya Mungu hayachunguziki kwa akili za kibinadamu. Yako mambo Bwana atafanya. Rakaseki alibadili historia ya Ibrahimu aliyezeeka na mtoto na mke wake Sara, lakini Bwana dakika za jioni, dakika ya jioni, Jehova akatokea, Jehova akaitokea ile nyumba kwa sauti ya malaika akasema utazaa mtoto. Jamani, haleluya, haleluya. Akaitokea nyumba ya kuhani Zakaria dakika za jioni na mke wake Elizabeth. Walikuwa wamekata tamaa, lakini wamemng'ang'ania Bwana. Dakika ya jioni anazaliwa mwamba, mwamba anaitwa Yohana Mbatizaji, mtu aliaye nyikani, yeye asiyekula bila na ubwabwa, yeye alaye nzige kule nyikani, akizihubiri habari njema na kutangazia mwanzo mpya. Bwana anapita tena, anaanza na wewe, anaanza na wewe. Yaliyokupiga Bwana anayaangusha, yaliyokuliza Bwana anayaliza. Bwana anaanza historia mpya tena, yaliyokushinda sasa utayashinda, maana Jehova yu hai, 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 Jehova yu hai. Hayo maagano ya kifamilia tunayakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vinakatika. Simama kwa miguu yako. Karamashiki rika shakaria, simama kwa miguu yako. Rima sheki. Kama kuna watu baada ya ibada utahitaji kuonana na watumishi personally, kuongelea hayo mambo, kuna vitu unaweza usivitaje hapa, uje onane. Kuna mtu mmoja siku moja nimekaa naye, anajua yuko hapa, anasikiliza, anaelewa hiki ninachosema. Mungu alimbadilishia maisha siku ile ile. Mungu anatupenda sana. Yes, nipigie wimbo huu, lina nguvu jina lako Yesu. Lina nguvu jina lako Bwana,